Alipokufa akairithi Yaqubu alayhi salam. Yaqubu naye akaijalia katika kasaba min fidda, kibomba cha fedha, wasadara asaha, kibomba kile akakiziba huku na huku, waalaqaha fi unuqi Yusuf, akaiweka katika shingo ya Yusuf, hifdhan min alaini, kwa kumlinda na jicho. Lazima tutie nanga kidogo hapo. Kanzu akaitia katika kibomba cha fedha, akaziba huku na huku, alafu akamficha shingoni kumlinda na jicho. Kanzu yamlinda mtu na jicho. Mambo yote si ya Mungu jamani. Sasa hiyo shiriki ni ipi kama si hii? Naam, tutie nanga kidogo hapa, tuzunguke zunguke kidogo hapa. Mpo? Alipotiwa kwenye lile shimo Nabii Yusuf alayhi salam, alikuja tena Jibril alayhi salam, yani akiwa uchi. Alikuja tena Jibril akamtolea ile kanzu katika kile kibomba, akamvisha hiyo kanzu ambayo kwenye hicho kibomba ilikuwa ndio hirizi yake. Tuko hapo sasa. Na man allaqa tamima ukila ilaiha, maana yake ni mwenye kuvaa hirizi aachiwa nayo. Si pale utakapoona kwamba hirizi ndio inaokufaa huko kwa Mungu ndio achiwa hivyo basi. Hata kama hata kidonge pia cha ambani yaitwaje ile ya kumeza ukapata shifa kwenye ambani malaria nini sijui chloroquine ndio nini, ukiimeza hiyo wala huko kwa Mungu mushiriki. Si azima tu, si hirizi tu. Na halafu kule nyuma walikuwa wanatafuta vile viji changa changa vile, wanavitoboa na wanavisha watoto hifdha min al-ain, kwa kuona kwamba katika kile kishanga kile kuna khasia. Khasia ni kitu kilicho katika madini ile au kingine, kama vile almasi kukata nini kioo. Sasa iliyokata ni almasi au ni Mungu? Sasa hiyo kama watumia almasi waona ikatayo ni hii almasi, mushrik. Sasa kafi. Lakini kama kumbe Mungu, akasha ukaitumia nani? Na bora itikadi yako ni kwamba hiki hakidhuru wala hakinufaishi, lakini kina khasia ambayo Mungu kaiweka hapa. Hiyo khasia ndio itakayofanya kazi kwa kutaka kwa Mungu. Kwa hiyo hata kula ukala waondoa njaa kwa kuona chakula kinaondosha njaa kwako, mushriki. Ukanywa maji ukaona maji yataondosha kiu yenyewe pasi na iradatillahi, we mushriki. Sasa mbona basi yahusishwa kwenye maanzima tu, huko nako je? Tozogomwa kweli kweli, nzima watu nzima wale mushirikina wale. Kwani pana nini hapo? Sijui mwanaelewa. Haya leo ni sana na mkayafikishe.